Grace, tumejaribu kufanya vipimo. Unaonekana kama una maambukizi kwenye kibofu cha mkojo. Hivyo tu dokta? Ndiyo, hakuna tatizo lingine linalokusumbua zaidi ya hivyo. Sina hata ujauzito dokta. Hapana, kwa kweli. Nilifikiri kwamba ni mjamzito, ila anyway, asante. Nenda pale nje kwenye lile dirisha ukachukue dawa. Hakikisha umemeza dawa zako vizuri. Asante dokta. Mke wangu, mbona umechoka namna hiyo? Nini shida? Nimeambiwa nina maambukizi kwenye mkojo. Aise, pole sana mke wangu. Mke wangu, mbona unalia? Wewe hujui tu. Nimeumia sana. Nilidhani labda nitaambiwa mimi ni mjamzito. Grace, tulia basi. Ujauzito ni mpango wa Mungu. Na mimi siku hizi nimeshaacha kukusumbua na kuelewa mama. Na naomba msamaha sana kwa kukusumbua. Mungu atatupa tu mtoto. Usijali. Asante mume wangu. Mke wangu, sasa hivi unajisikiaje mama? Bado naumwa. Pokea hiyo simu mume wangu, ukute ni ya kazini. Haina umuhimu kwa sasa, mwenye umuhimu ni wewe. Ngoja nikakufuatie maji unywe dawa. Asante mume wangu. Maji hayo hapo. Kunywa dawa mke wangu, alafu upumzike kidogo. Kwani mume wangu unatoka, unaniacha peke yangu na mimi naumwa. Mke wangu, natamani tungebaki wote. Si unajua kazi zangu hizi. Nafanya kazi kwa simu. Hii simu kumbe ilikuwa ni simu ya kazi. Kwa hiyo narudi muda sio mrefu. Sawa mume wangu, na mimi kichwa kinaniuma kweli. Naomba basi unisaidie kitu kimoja. Unajua Alice hajui kama leo naumwa, sijamwambia chochote. Nimeona amenipigia simu nikiwa hospitalini nikashindwa kupokea. Naomba basi ukitoka hapo ukampigie simu mwambie mimi naumwa. Usijali mke wangu, nitafanya hivyo. Sawa, mimi nalala hapa hapa kwenye kochi. Usisahau kurudi. Afu si unajua mimi naumwa. Kwa hiyo tu njoo na chipsi. Sawa mke wangu. Ehe, makijacho wangu. Niambie mama, unasemaje? Maana na wewe umekuwa ukinipigia simu kutwa nzima. Mwenzako leo alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilimpeleka hospitali. Anaumwa nini tena huyo? Amekutwa na UTI nadhani. Huwezi amini, alijua kwamba yeye ni mjamzito. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba ana UTI, yani ameleta drama kubwa sana pale hospitali, amelia sana. Yaani huyo hawezi hata kushika ujauzito. Angekuwa ni mtu wa kuzaa. Sasa hivi ndoa yenu ina miaka mingapi? Mbona mpaka sasa hivi hajakuzalia? Yaani mwenye shida ni yeye. Yaani hapo yeye ndo mwenye shida. Mimi mpaka sasa hivi nina ujauzito mkubwa namna hii. Yaani hata dalili za ujauzito hana. Yaani mimi tumetesti mara moja tu nina mimba. Kwa kweli, yaani Grace ana shida, tena ana shida kubwa sana. Alafu nimekuitia hapa hicho hicho. Yaani huwezi amini, mimba yangu tu inazidi kuwa kubwa kama unaona kama hivi. Naogopa hadi kwenda nyumbani. Juzi nimekutana na mama mdogo sokoni, nimekimbia kama nini. Naficha hii mimba. Yaani unabidi ufanye kitu. Kwa kweli mi naogopa. Huwa nafikiri nikiulizwa na wazazi wangu hii mimba ni ya nani, mimi nitajibuje? Yaani hapo inabidi tufanye kitu.
Kitu unamaanisha nini yani?
Sawa, uelewi nini? Namaanisha inabidi unioe, mi ndo ninayekuzalia. Umesikia Joni? Mi ndo ninayekuzalia, inabidi unioe.
Alice, mimi na wewe tumeshakubaliana mambo mengi sana. Unamaanisha nini unaposema kwamba mimi nikuoe? Uliniambia unataka nyumba, nimeshanunua kiwanja na Ujenzi sasa hivi unaendelea. Unajua kabisa mimi nimemuoa Grace na ndoa yetu ni ndoa ya kanisani ya mke mmoja. Unafikiri mimi nitakuoaje labda?
Ai, kwa hiyo mimi nina kizazi cha majaribio tena. Kwa hiyo mimi umenifanya kama vile yani mpira. Kwa hiyo mimi sistahili kuolewa, sistahili kuolewa na wewe. Mimi ndo mama wa mtoto wako, mimi ndo ninayezaa. Huyo Grace umempa thamani, umemuoa, hata kukuzalia hajakuzalia. Wewe utajua utakavyofanya bwana, kwani mimi nitakuwa wa kwanza? Wewe mwache huyo Grace unioe mimi. Unashindwa nini? Mimi ndo ninayekuzalia, nina mimba yako, alafu unakaa hapo unasema eti oh, mimi ni mume wa mwanamke mmoja. Wewe hebu acha masiara basi. Tena ukicheza usione tu mimba kubwa inatoka hii. Ho, shauri yako.
Alice, hebu kuwa mwelewa basi. Unamaanisha nini unaposema hivyo? Aya, unajua kabisa kwa sasa siwezi kumwacha Grace. Kwa hiyo nipe muda nimwache taratibu.
Yaani mi nakwambia kabisa, sitaki nijifungulie mtoto wangu nje ya ndoa. Wewe fanya utakavyofanya kwa hii miezi iliyobaki, niwe ndani ya ndoa, unioe baba. Nimechoka. Mi nakuzalia, unakaa unaniletea mambo ya Grace. Mi nishachoka. Hujui ni jinsi gani napitia, hujui vitu gani napitia mimi. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya kukuzalia, alafu unaniambia tu kirahisi rahisi tu, huyo Grace angekuwa maana si angekuzalia, mbona hajakuzalia miaka yote hiyo?
Sawa mama kijacho wangu, nitajua cha kufanya.
Yaani shogangu nimechoka. Yaani hii mimba inanichosha, hata sijui nitajifungua lini. Nimechoka vipi? Yaani hata kuchana nywele tu siwezi. Yaani kuja mpaka huku nimejikongoja. Uko dukani yenyewe wafanyakazi wanasumbua siku hizi, yaani na wewe tena ndo unaumwa. Pole. Pole mwaya halisi, na unaonekana umechoka kweli, lakini mimba imekupendeza vipi? Usichoke mwaya, mama kijacho. Natamani hata niwe kama wewe ili nichoke kama hivi. Yaani natamani. Usijali, utaipata tu hiyo mimba. Mungu atakupa. Tena mimba yenyewe iko njiani. Yaani shoga yangu, acha tu. Yaani unavyoniambia hivyo, yaani najisikiaje sijui. Yaani huwezi amini. Hiyo juzi sasa, si nikaamka asubuhi nakwambia nimetapika we. Yaani nimetapika. Natapika huku moyoni nafurahia kwamba yawezekana saa hizi Mungu kaniona. Nakwambia tumbo likaanza kuniuma. Nikamwambia kwamba jioni anipeleke hospitali. Kufika hospitali ndugu yangu pale majibu nini kuitwa kwa dokta. Nikajua kabisa uhakika kwamba dokta atasema hongera mama, wewe ni mjamzito. Dokta anakuja na majibu eti na UTI, sijui UTI. We! Yaani nilijisikia vibaya, yaani nililia. Rafiki yangu, natamani niwe kama wewe, yaani natamani hiyo mimba inichoshe. Natamani mtoto sana. Maskini. Pole. Lakini Grace, mbona unaonekana kama umekata tamaa sana? Yaani wewe kutwa tu mahospitali, mahospitali, umesha kujaribu kienyeji kweli? Kwa kweli hapana. Sijawahi kabisa na naogopa. Rafiki yangu, mtafutaji achoki. Yaani inabidi utafute kote kote. Sio umekaa hapo tu unarizika nao madaktari. Ukute hayo mambo yenyewe ya asili. Mi kuna bibi mmoja namjua, alimsaidia dada yangu huko upande kwa mabinamu. Alimsaidia dada yangu. Kwa hiyo nitakuunganisha naye uende ukajaribu bahati yako. Oho, je, angaika. Nitaweza kweli. Mimi namwamini Mungu. Si unajua mimi nimeokoka rafiki yangu. Grace, huyo bibi sio mganga, ni bibi tu anayekupa dawa na kusaidia. Hebu acha basi kuweka mawazo negativu. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia rafiki yangu. Sipendi unavyoumia. Sawa, ngoja nitajaribu kumshirikisha John, nione atasemaje. Usijaribu. Tatizo lako wewe kila kitu unamshirikisha mume wako. Vitu vingine hangaika mwenyewe. He, mwanaume hapa anaweza akaenda akawaambia ndugu zake huko.
Ukaitwa mchawi, shauri yako. Grace, funguka basi, mbona unaonekana umelala sana? Ndo maana nakupenda rafiki yangu, yaani unavyonipambania kama mdogo wako vile. Nashukuru sana mwaya. Ehe kaka, nakusikiliza. Maana simu zimekuwa nyingi, dada nina jambo, nina jambo. Ehe, niambie. Unataka kuniambia nini hasa?
Dada yangu, najua mimi na wewe tunaelewana sana. Kuna jambo nataka unisaidie. Kuna kitu nataka nikwambie na sijamwambia mtu yoyote yule.
Wewe, umefanya nini tena? Umemfanya nini mkeo? Maana nakujua wewe.
Nimempa mwanamke ujauzito.
Wa! Kaka, hongera! Wewe, huyu mwanamke yuko wapi?
Dada, hapo ndo shida inakuanzia. Ni mwenyewe nilifurahi kweli na mpaka sasa hivi nafurahia. Lakini huyu mwanamke ni rafiki yake Grace. Ni rafiki yake sana. Ndo wamefungua naye biashara. Ana ujauzito wangu.
Kwanza mdogo wangu hongera. Hongera sana. Maana maneno yalikuwa ameshaanza kusemwa huko. Hongera kwa kupata mtoto mwenzangu. Yaani huyo mtoto, yaani mpaka najisahau naita mtoto. Jamani, hongera kwa kupata huo ujauzito kwa kuweza kumpa mtu. Jamani, dada yako nimefurahi sana. Sasa unaogopa nini? Wewe, wala hata usiogope. Hongera sana.
Dada, mimi nina wasiwasi sana. Siku mke wangu Grace akijua sijui itakuwaje.
Kwanza, mke wako akijua itakuwaje nini? Yaani umuogope mtu, uache furaha yako. Kama alikuwa anaweza kutimiza ndoto zako, singekuzalia miaka mingapi hii? Hatuna hata dalili ya kutema mate ndani. Wewe, ajue asijue, shauri yake. Ataamua anyoe au asuke. Ataamua baki kwenye hiyo ndoa au aondoke. Kikubwa mdogo wangu, mimba umeshampa mtu, tunaye tunatambana na tunamsubiri huyo shangazi yetu vipi? Wewe, unamwogopa huyo Grace, huyo mgumba? Alikuwa anataka kuzalilishe mjini. Wewe unajua watu walikuwa wanasemaje kukuhusu wewe? Mwacha masiara bwana.
Dada, kwanza hujui tu ni jinsi gani nilivyofurahi leo. Yaani ni umenifurahisha.
We, kwanza nataka unikutanishe na huyo Alice. Naomba unikutanishe naye kwanza nimuone. Mwanamke alibeba ujauzito wa kakangu. Nataka kuongea naye. Yaani umenifurahisha.
Dada, tafadhali basi kuwa na subra na sitaki mtu yoyote yule ajue. Yaani nimekuambia tu kwa sababu mimi na wewe tunaelewana. Sitaki mtu yoyote yule ajue na nitakukutanisha na Alice, lakini sio sasa.
Tena bora umenikanya mapema, maana nilikuwa nikitoka hapa nikampigie dada wa kule kijiji nimwambie kila kitu. Upo? Alafu nikitoka nimpigie mama yako nimwambie kila kitu. We, swala la ujauzito mchezo jamani. Ndoa hiyo ndoa ilielekea mwaka wa 3 haijawahi kujibu. Wewe
dada, unajua sio vizuri hivyo. Naomba usimwambie mtu yoyote. Na kuamini.
Kwa kuwa ni wewe mdogo wangu umesema, mdomo wangu si na ufunga.